Sisi wazazi tunaenda sana kwenye vigodoro. Yaani leo hii tuseme tuna shughuli ya harusi, michango itakayotoka hapo, kina mama watacheza vikoba kwa ajili ya shughuli ya harusi. Shughuli ya mwezi wa 12 sasa hivi mama anachezea nini? Kikoba. Shughuli ya mwezi wa 12 akaonekane naye nini? Shangazi, kama ni mama mdogo, mama mkubwa, atoke pale mbele atambe. Kama ni wanaume, mjomba, baba atajikusuru, atafute kwa ajili ya ndoa hii. Lakini ukiwekeza elimu ya mtoto ndiyo utajiri kwa sasa hivi, hata kwa huko nyuma. Ukimsomesha mtoto vizuri, leo hii mnaona hapa wote hao, wote hao walikuwa wanafunzi. Sisi wote tulikuwa wanafunzi huku. Lakini leo hii hawa hapa ndio wanakatia wazazi wao bima za afya. Uongo? Wanawakatia wazazi bima za afya, wanawakatia watoto bima za afya, Lakini hawa kwenye familia zao pakitokea changamoto lazima watapigiwa simu, kuna msiba, wao ndio wanashiriki, yani wao ndio wa kwanza kupigiwa simu. Na hawa hapa mbele mnaowaona sio kwamba walitoka sijui dunia gani. Sisi wote kutoka ukanda huu, wote sisi mnaotuona hapa mbele, labda ambaye atoka kwenye ukanda huu anaweza kuwa wawili au watatu, lakini asilimia kubwa tunatoka ni miongoni wa kizazi chenu nyinyi. Sasa ndugu zenu, jamaa zenu hao walikuwa hawajatusomesha sisi hapa na hawajatoa michango shuleni, hawajafuatilia maendeleo yetu, kwa sababu kuna rika mtoto anatakiwa mzazi afuatilie maendeleo ya mtoto. Au anamsumbua mwalimu, au anakuja shuleni kwa mwalimu kumuuliza mwalimu, niambie maendeleo ya mtoto wangu yakoje, tabia yake ikoje, kwa sababu mtoto ana tabia moja nyumbani, anaweza akawa na tabia nzuri, shuleni kabadilika. Unatakiwa mzazi mara kwa mara uje shuleni uulize maendeleo ya mtoto wako kinidhamu, lakini na vile vile kitaaluma. Mwalimu atakwambia. Na mtoto ambaye anafuatiliwa na mzazi ni shuleni, mtoto huwa anafaulu. Lakini mzazi ukijichimbia nyumbani, unasema nishampeleka, siku ya kwanza karipoti, tutakutana kwenye graduation ya form 4. Hapo hujamlea. Mwalimu wa darasa mtoto humjui. Lakini sisi ambao tumekaa kwenye sehemu ambazo sio za pwani. Huku mimi kwetu, sehemu ambazo sio za pwani, unaona jinsi wazazi wanavyohangaika. Sehemu nilizotoka mimi huko, kikao kama hiki tayari sasa hivi michango iko mezani. Tayari kuna mwenyekiti wa wao ambao yeye ni miongoni mwa wazazi. Umoja wa wazazi sio nini shuleni. Yule mwenyekiti yeye ndo anawashawishi wazazi wenzie. Anakuambia kabisa DC tayari kwenye akaunti imeshaingia shilingi fulani, usiwe na wasiwasi, hapa tuko vizuri. Tayari store kuna mahindi yamejaa kule. Tayari maharage yamejaa kule. Kikao kama hiki hawajadili issue za chakula. Vilishapitwa huko na wakati kujadili. Kikao kama hiki kule wanajadili masuala ya taaluma. Kikao kama hiki wazazi wanashutumiana hapo kwa hiki kikao. Wanasema kabisa, mwenyekiti mwambie mzazi huyu mwanawe tunamuonaga anazurura barabarani muda wa shule. Sasa sisi huku wa pwani, Na mara nyingi watu wa pwani, tazama watu wote ambao tunakula samaki wanakuwaga na akili kweli kweli, sababu samaki ana protini. Tazama watu wa kanda ya ziwa, tazama sehemu zote ambazo kuna samaki, hawa watoto wana akili. Sema hawajafanya nini? Hawajafanya nini? Hawajasimamiwa. Sehemu yoyote ambao watoto wanapata lishe nzuri, wanakuwa na akili darasani na maendeleo yao yanakuwa makubwa. Niwaombe wazazi wa kiume na wa kike, hebu tufunge mkanda, hebu tujinyime, tutoe michango kwa ajili ya chakula cha watoto wetu. Tuje shuleni kufuatilia matokeo ya watoto wetu. Watoto wakibadilika, wakifaulu, hata wewe mzazi mtaani, kwa ndugu na jamaa, utakuwa unatembea kifua mbele. Sisi tunasema hivyo kwa uchungu. Kwa sababu gani? Wale watoto, mimi kama alivyosema mkurugenzi, kazi yangu kusimamia mustakabali wote wa wilaya kwenye kila nyanja, kwa vijana, kwa wazee, kwa wanafunzi, kwa kina mama, changanyiko. Lakini hawa walimu wametoka sehemu mbalimbali, wanaumia kuona kuna utoro wa wanafunzi, Wanaumia kuona taaluma inashuka, wanaumia kuona chakula, michango ya chakula watu tunaanza kubishana, wanaumia na mambo mengi, lakini sio waliowazaa watoto. Alikuwa mwingine akasema waacheni wenyewe, lakini mtoto akiwa na njaa hawezi kuelewa darasani. Na kingine, kama hujampa hiyo chakula, akifika barabarani anatoka anapewa chips, matokeo yake anapigwa mimba. Hujachangia, eh? Mtoto anashangaa wenzake wanakula shuleni, barabarani anakutana na mtu anamwambia chukua chips hizi. Na akijitazama yeye hajachangiwa chakula na hajala shuleni. Kwa hiyo inakuwa rahisi mtoto kudanganyika. Kwa hiyo kama tunataka watoto wetu wasome vizuri, wafikie malengo, wawe kama hawa, aje kuja nani.
Kwanza moja kabisa nimefurahi kukutana nanyi wazazi, na ingawa mwitikio kidogo sio mkubwa sana, umenifadhaisha kidogo, lakini kwa sababu mwalimu mkuu wa shule amejaribu kuwatetea kwamba mnaongezeka, inaongezeka, lakini katika 700 kufika 90 hadi 100 bado ni changamoto. Nadhani tuna jukumu kubwa la kuendelea kuelimishana kuhusu umuhimu wa vikao hivi. Mimi la kwangu ni moja tu. Naitwa Musa Abdul Kitungi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mafia. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameniteua na amenipa dhamana hii. Miongoni mwa majukumu ambayo amenipa kusimamia ni kuboresha elimu. Na mtakuwa mashahidi kwamba hali ya kitaaluma katika eneo letu bado iko chini. Na fursa zote sasa hivi duniani na maeneo mengine hazipatikani pasipokuwa na elimu. Kwa hiyo kwanza moja, kabla mjaniunga mkono mimi, muunge mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika azima yake ya kuhakikisha jamii ya Watanzania inapata huduma muhimu. Utaona kuna huduma mbalimbali za afya tunaboresha katika halmashauri yetu, sio katika halmashauri yetu tu, ni Tanzania nzima. Lakini pia katika elimu pia kuna jitihada mbalimbali zinafanyika. Kwa maana haya yote yanafanywa kwa ajili yenu nyinyi wananchi, ili muweze kunufaika na nchi yenu. Sasa ikiwa uongozi wa juu tayari ushaonyesha mtazamo na msimamo na kuelekea katika kuboresha elimu, na sisi tumeletwa kwa ajili ya kusimamia hilo, sasa tunaomba ushirikiano wenu ili tuhakikishe kwamba yale ambayo tunatakiwa tuyatekeleze basi tuyatekeleza kwa ukamilifu wake, ili sasa jamii yetu iweze kupata huduma hiyo. Naamini kabisa kwamba kisiwa cha Mafia kina watu wengi tu ambao wamesoma na kwamba wana uwezo wa kufanya vizuri katika masomo. Tukishirikiana kama hivi tukatatua changamoto zetu, basi tutafika mbali. Mimi naomba tuendelee kujadili hayo ambayo tunayojadili. Yale ambayo mnahisi yatakuwa na changamoto yanahitaji msaada kwetu kwa level ya halmashauri, myalete, tutayafanyia kazi. Lakini yale ambayo ni majukumu yenu pia niwaombe basi muyafanyie kazi ili tuweze kutoa huduma hizi kwa vijana wetu. Vijana wetu wale tunaweza tukasema kwa namna moja kama au nyingine kwamba wao sasa hivi wanategemea yale ambayo sisi tunayafanya. Itafikia kipindi na wao sasa watatakiwa.